Alladhi amara bihifdhi al-adyan wal-uquli wal-a'rad wal-ansab wal-amwal wa naha an ida'ati shay'in minha au ta'ridha liz-zawal. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-hadi min ad-dalal alladhi nasakha bimillatihi milala wa tawa bi shari'atihi adyana wa nihala, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi alladhina salaku subula rabbihim dhulula. Amma ba'du, usikum wa iyaya marratan ukhra bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Waislamu watukufu, kwa mara nyingine tena nakuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu sabiru, enyi waumini subirini. Kusubiri huku tusubiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu sabiru, enyi waumini subirini. Wasabiru, na msubirishane, mhimizane kusubiri. Warabitu, na mshikamane. Wattaqullaha, na mumche Mwenyezi Mungu, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Mtume swalla sallam siku moja alisema, almu'minu lilmu'mini kalbunyani, muumini kwa muumini mwenzake ni kama jengo moja, yashuddu ba'dhuhu ba'dha, linashikamana lenyewe kwa lenyewe. Fashabbaka sallallahu alayhi wasallama baina asabi'ihi, Mtume swalla sallam akapatanisha baina ya vidole vyake. Dhahikat alayamu ya alama alhuda wastabsharat biqudumika alawamu watawaqafa at-tarikhu indaka mudh'ina tumli alayka wa sahibaka alaqlamu adhahika liannaka ji'ta bushra lilwara fi rahatayka as-silmu wal-islamu adhahika fabi'thaka as-su'ud wa fajruha miladu jilin ma alayhi dhalamu. Kuletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja ameletwa na amani. Mwenyezi Mungu mwenyewe tunapomaliza kuswali hapa imamu hutuambia Allahumma anta salamu wa minka salamu wa ilayka yarji'u salamu fahayyina rabbana bisalami wa adkhilna aljannata dara salam. Mpaka pepo ni nyumba ya amani, na siku zote mwenye kusubiri basi malipo yake ni pepo. Inna Allaha ma'as sabirin. Mtume swalla sallam anasema almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adhahum khairun min almu'min alladhi la yukhalitu an-nasa wa la yusbiru ala adhahum. Muumini ambaye atakuwa anachanganyika na watu akasubiri juu ya maudhi yao, basi huyo ni mbora kuliko muumini ambaye hachanganyiki na watu na akawa hasubiri katika maudhi yao. Tumesema kila mmoja na mapenzi yake, lakini haya mapenzi yetu ya kidunia yasitupelekee sisi tukamsahau Mungu au tukataka kupigana, tukataka kuhasimiana, tukataka kuuana kwa sababu ya mambo ya dunia yenye kupita. Hapana. Sisi tuwe kitu kimoja. Mwenyezi Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu nyote, msifarikiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Idh kuntum a'daan, mlivyokuwa maadui. Fa'alafa baina qulubikum, Mwenyezi Mungu akaunganisha baina nyoyo zenu. Fa asbahtum, mkawa nyinyi bini'matihi, kwa neema ya Mwenyezi Mungu, ikhwana, ndugu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, mlikuwa katika kingo za shimo la moto. Fa anqadhakum minha, Mungu akakuepusheni. Wakati wa Mtume swalla sallam kulikuwa kuna makabila mawili, Aus na Khazraj, walikuwa na ugomvi mkubwa. Mtume alipokuja akamwambia, rithaukumul jahiliya madfunatun tahta qadami hadha, visasi vyenu vya zama za jahil nimevizika katika miguu yangu hii. Fala yarji'u ba'di kuffaran yadhribu unuqa ba'dhum ba'dha, wasirejee watu katika ukafiri wakauana wao kwa wao. Sibabu lmumini fusuqun wa qitaluhu kufrun, kumtukana muislamu ni ufasik, ni uovu, ni ubaya. Wa qitaluhu, na kumuua au kupigana naye, kufrun, ni ukafiri. Kwa hivyo inatakiwa sisi tubakie na Uislamu wetu. Ma ahsana alislama yazinuhu limanu wama ahsana alimanu yazinuhu ttaqwa wama ahsana ttaqwa yazinuhu lilmu.
Wama ahsana alilma yazinuhu alamalu wama ahsana alamala yazinuhu rifq. Mmoja katika wacha Mungu, nimemsahau jina lake, lakini alisema maneno haya hikma, nadhani Rabwa, Raja bin Rabwa katika tabiina. Ma ahsana alislama, uzuri ulioje wa Uislamu, yazinuhu limanu, kipimo chake ni imani. Mtu anatoka katika daraja ya Uislamu anakwenda katika imani. Wama ahsana limana yazinuhu attaqwa, uzuri ulioje wa imani, pambo lake au kipimo chake itakuwa ucha Mungu. Wama ahsana taqwa yazinuhu lilmu, uzuri ulioje wa taqwa ambayo inaongozwa na elimu. Wama ahsana alilma, uzuri ulioje wa elimu, yazinuhu alamalu, kipimo chake ni kutendea kazi yale mtu aliyosoma au ilmu. Wama ahsana alamala, na uzuri ulioje wa matendo, yazinuhu rifq, ambayo yakawa na nini? Upole. Kwa hivyo Waislamu inatakiwa tuvumiliane, tusubiriane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya mambo ya dunia yenye kupita yasitushughulishe. Ndio ile niliyosema mwanzo, da'il ayyama taf'alu ma tashau, yawache masiku yafanye yanavyotaka. Watib nafsan bima hakama alqada, iridhie nafsi yako kwa iliyopitishwa. Mungu anajua yote hayo yanayopita, si kama hajui, anajua. Kwa hivyo sisi inatakiwa tusubiri na tushikamane katika dini yetu, kwa sababu ndio usalama wetu. Atama ani dunya wa anta basiru watajhalu ma fiha wa anta khabiru watusbihu tabniha kaannaka khalidun laqad kana fima qad balawta nadhiru mata absarat aynaka amrun lam yakun yukhbiruna anna albaqaa yasiru fadunaka fasna kulla ma anta sani'un fa inna buyuta almuttaqina quburu, hakika nyumba za wacha Mungu ni makaburi. Aya khadima aljismi kam tas'a likhidmatihi atatlubu ribha fima fihi khusranu aqbil ala nafsi wastaqbil fadailaha fa anta binnafsi la biljismi insanu. Sisi utu wetu upo katika nyoyo zetu, mioyo yetu au nafsi zetu, sio katika viwiliwili vyetu. Mungu, Mtume swalla salam anasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum wala ila auladikum lakin yanzuru qulubakum wa a'malakum. Mwenyezi Mungu, Mtume anasema Mungu anaangalia nyoyo zetu pamoja na matendo yetu. Kwa hivyo tujitahidi matendo yawe mema, tuwe na tabia nzuri, tuwe na tabia ya kusameheana. Ya man hufidhat ladayhi wadai'u wa bu'ithta an dini lilahi tudafi'u minka ash-shafa'atu turtaja ya sayyidi wan nuru faydhu an-nuri minka tala'i'u salla alayka Allahu ya alama al-huda ma laha fajrun aw ta'abbada ta'i'u inna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi binafsihi wa thanna bil malaikati al-musabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha an-nasu min bariyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akhussu bidhikri minhum khulafa ar-rashidin khalifatu rasulika sayyidina Abi Bakr as-Siddiq وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وذو نورين سيدنا عثمان بن عفان وسيف الله سيدنا علي بن أبي طالب وعلى فرق المهاجرين والأنصار واتبعهم الأبرار المتقين الأخيار. اللهم توفنا على كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل بلدنا هذا بلدا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الخير والأمن والسلامة كما سألناك ما قبل الانتخابات وفي أثناء الانتخابات وما بعد الانتخابات. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.